Kwamba serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli inasimamia kwa kiasi kikubwa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu kupitia viwanda na uwekezaji, na uwekezaji huo ni wa makampuni ya ndani ya nchi na kutoka nje ya nchi. Ingependa sana wawekezaji wengi zaidi ya waliokuwepo miaka iliyopita waje kuinvest, na kuna mazingira mazuri ya uwekezaji, lakini waje watengeneze faida. Lakini sio tu kutengeneza faida, na nchi yetu pia ifaidike na uwekezaji huo. Na nchi inafaidika kupitia kodi. Sasa kodi ndio zinazotumika katika kustawisha maendeleo ya nchi na wananchi kwa ujumla. Sasa wako baadhi ya wawekezaji wa ndani na nje wachache, narudia tena wachache, ambao sio waaminifu na wamekuwa wakiipaka matope serikali. Na tumesoma kwenye hilo gazeti la The Economist na Mwanahalisi, tunaamini kabisa hiyo ni propaganda ya wawekezaji wachache, wafanyabiashara wachache ambao wamebanwa na serikali yetu kulipa kodi, wakati wao wamezoea kuvuna bila kulipa hiyo kodi. Kwa hiyo hawawezi kuipenda. Kwa hiyo nawaomba waandishi wa habari wenzangu tuwe makini, tusije tukatumika na watu wasioitakia nchi yetu mema, wasiokuwa na nia njema na maendeleo yetu, mkaharibu taswira ya nchi yetu kwenye eneo la uchumi. Mtatumika kwa sababu nyie ni vyombo vya habari, vina nguvu, mna nguvu. Mkitaka hii nchi iendelee itaendelea, na mkitaka kutumika ili kuidumaza inawezekana. Kwa hiyo nawaombeni Watanzania wenzangu, kama Watanzania tuwe wazalendo, tupambanue yale ambayo yanaandikwa na vyombo vya nje, tuangalie, tutafute ukweli, kwa sababu hiyo story iliyoandikwa haina mashiko. Nia yake ni kuvuruga uchumi wetu, labda kwa kuwatisha wawekezaji. Lakini si hivyo tu, inasikitisha kuona kwamba chombo cha Watanzania kinaichukua story ambayo mna uhakika haina upande wa serikali, haijasikia serikali inasema nini. Sasa naomba nimkaribishe mwenzangu kutoka TIC aeleze hali ya uchumi wa nchi yetu ikoje.
Na lengo la kuwa hapa, kama alivyoongea dada Zamaradi, ni kutoa ufafanuzi kuhusu tuhuma zilizotolewa na mwandishi wa The Economist, ambayo ni gazeti la Kiingereza linalotoka kila wiki. Shutuma hizo zitolewa dhidi ya serikali yetu. Kwa hiyo hapa nitakutoa ukweli au nitaelezea ukweli kuhusu hali ilivyo ili kupinga hiyo kauli iliyotolewa na hilo gazeti. Tarehe 28 Mei mwaka 2016, The Economist, ambao ni gazeti la Kiingereza linalotoka kila wiki, lilichapisha habari iliyokuwa na kichwa cha habari "Government by Gesture, a President Who Looks Good but Governs Impulsively." Tafsiri yake kwa Kiswahili rahisi tunaweza kusema ni ishara kwa serikali, rais anayeonekana mzuri lakini anaongoza kwa msukumo. Miongoni mwa maneno yanayopotosha umma na wasomaji katika habari hii ni pale mwandishi anaposema kwamba tangu Rais John Pombe Magufuli aingie madarakani mwaka jana, ameifanya nchi hii ionekane haiwekezeki kabisa, na akatumia maneno "the country has become totally uninvestable." Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC tunapenda kusema kwamba taarifa hii iliyoko katika hilo gazeti si sahihi, inapotosha na inavuruga ukweli. TIC inapenda kuambia umma na wasomaji wote ukweli ufuatao. Tangu Rais John Pombe Magufuli aingie madarakani, kwa kipindi cha kati ya mwezi Desemba mwaka 2015 na mwezi Mei mwaka huu wa 2016, TIC imeweza kuandikisha miradi ya uwekezaji ipatayo 551 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 9211.88, na kati ya miradi hiyo miradi 229 ambayo ni sawa na asilimia 42 inamilikiwa na Watanzania. Miradi 211 ambayo ni sawa na asilimia 39 inamilikiwa na wageni, na miradi 107 ambayo ni sawa na asilimia 19 inamilikiwa kwa njia ya ubia, kwa maana ya muunganiko wa Tanzania na wageni. Miradi yote hii ya uwekezaji ilitarajiwa kuzalisha ajira zipatazo 55,970 na kuleta matokeo mengine ambayo tunasema ni multiplier effects kwa Tanzania kama nilivyoeleza na kama nitakavyowapatia hii taarifa itakavyokuwa imeonekana kwenye jedwali. Miradi inayoonekana kwenye hiyo jedwali ambayo nitawapatia imesajiliwa na Kituo cha Uwekezaji kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita, kwa maana ya toka Disemba mwaka jana mpaka 2016, na inaonyesha ongezeko la asilimia 20.31 ukilinganisha na kipindi cha miezi 6 kabla Rais John Pombe Magufuli hajaingia madarakani, kwa maana ya kutokea kati ya kipindi cha mwezi Juni mwaka jana mpaka Novemba mwaka jana, ambapo miradi ya uwekezaji kwa kipindi hicho cha Juni mpaka Novemba mwaka jana ilikuwa ni 458. Ulinganishe na ile miradi 551. 458 ni kati ya Juni mpaka Novemba, ambapo ni miezi 6 kabla Rais John Magufuli alikuwa hajaingia madarakani, na miradi 551 imeweza kuandikishwa katika kipindi cha kati ya Disemba na mwezi Mei mwaka huu. Kwa hiyo utaona hii miradi 458 ambayo imesajiliwa katika kipindi hicho cha miezi 6 kabla Rais John Pombe Magufuli hajaingia madarakani ilitarajiwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani 5727.29 milioni. Na kati ya miradi hii, miradi 201 ambayo ni sawa na asilimia 44, hii ilikuwa inamilikiwa na Watanzania, na miradi 159 ambayo ni sawa na asilimia 35 inamilikiwa na wageni, na miradi 98 ambayo ni sawa na asilimia 21 inamilikiwa kwa njia ya ubia kati ya Watanzania na wageni. Kwa hiyo ukikompea, ukilinganisha hizi taarifa miezi 6 kabla na miezi 6 baada ya Rais John Pombe Magufuli hajaingia madarakani, unaona kipindi ambacho ameingia madarakani amefanya vizuri. Na katika kipindi kile cha miezi 6 kabla hajaingia, ajira zilizokuwa zinatarajiwa kuzalishwa ilikuwa ni 39,361 na itarajiwa pia zingeweza kuzalisha matokeo mengine, kwa Kiingereza tunasema multiplier effects kwa Tanzania, zaidi. Kwa ujumla, uwekezaji umeongezeka katika kipindi cha Rais John Magufuli, hali inayoashiria imani walionayo wawekezaji kwa serikali yake. Uwepo wa sheria za kuvutia za uwekezaji, hali ya amani, usalama na sera zilizo rafiki, hali kadhalika mazingira bora ya uwekezaji ni miongoni mwa vitu vilivyochangia kuvutia uwekezaji huo kutoka ndani na nje hapa nchini Tanzania.